Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa zaidi ya watu milioni 45 wamelazimika kuhama makazi yao kutokana na hali ya kutokuwepo kwa usalama barani Afrika. Wataalamu wa usalama katika mkutano wa kimataifa wa usalama Afrika wameelezea hofu yao kuhusu uingiliaji wa mataifa ya nje, ugaidi na uhalifu wa mtandao ukitajwa kuwa tishio kubwa barani Afrika. Mwanahabari wetu Ode Francis yupo Kigali, Rwanda, na sasa anatueleza zaidi.
Naam, zaidi ya mataifa 69 yamekongamana katika jiji la Kigali, nchi ya Rwanda, kuweza kuzungumzia masuala ya usalama. Eneo hili wengi ambao wamefika hapa ni wataalam na wakereketwa wa masuala ya usalama, wakiwemo majenerali wa maeneo kadhaa kutoka nchi ama barani Afrika, wakiweza kuzungumzia vipi Kenya pamoja na bara la Afrika wataweza kuhakikisha kwamba usalama umeweza kupewa kipaumbele wakati huu wa siku za kidijitali. Nyuma yangu ni baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika kuweza kuhakikisha kwamba usalama umeweza kuimarishwa kote nchini eneo hili na hata bara Afrika. Baadhi ya sehemu ambazo wale ambao wamezungumza katika eneo hili ama kongamano hili wameweza kusema kwamba ni wakati ambao wa Kenya pamoja na bara Afrika waweze kujitegemea kulingana na masuala ya ujasusi na hata kuzuia mambo ya wale ambao wanaingilia kati masuala ya usalama nchini Kenya na hata bara la Afrika. Tuweze kusikia baadhi ya semi zao.
Allow me to warn all of us. We are now already in the middle of this AI revolution, artificial intelligence. I'm very much concerned about the AI divide. And the AI divide will exist between humans, for example, you with very sophisticated chips embedded in your brain, I without, between companies, between governments, between militaries.
That Africa has a criteria for the candidates for the African Three on the Security Council, who could combine with CARICOM, who can talk on the basis of peace and security decisions. Believe me, you will often see China and others in Security Council automatically side with the African Three.
Afrika inasema ni wakati wa kujitegemea, ila vifaa kama hivi Afrika iko tayari kuweza kupata vifaa vya haiba ya juu ya ujasusi kama hivi. Inasemekana kwamba kifaa hiki kinaweza kumtambua mtu chini ya ardhi na juu ya ardhi akiwa amebeba silaha yoyote kilomita 10 kutoka mahala ambapo kifaa hiki kipo. Swali ni je, tuko tayari kuweza kupata vifaa kama hivi kama Waafrika?
All African countries is about the paramilitary problem in Africa. Right now, RSF now in Sudan, using Chinese drones operated by Colombian mercenaries in Sudan, launching from neighboring countries. And more than that, nobody is talking about that at all. Funded by regional power, and Africa is silent, international community is silent, Sudanese people, they don't have anybody to support.
The most necessary measures we need to take in the next coming years is to essentially begin to reshape the incentives of leadership and to raise a new generation of African leaders who are ready to stand in the pressure room.
Ode Francis, Runinga ya Citizen, Kigali, Rwanda.